Shule zote tatu, shule ya awali inajivunia kuwa na walimu mahiri ambao huwafundisha watoto wa chekechea kwa mafanikio na hivyo kuwafanya wajiunge na darasa la kwanza wakiwa wanafunzi mahiri. Wanafunzi hawa wa awali kama unavyowaona wanajifunza na kujitwalia uwezo mkubwa wa kuhusianisha herufi na tarakimu. Aidha, kipo chumba maalum kwa ajili ya vifaa vya kuchezea na pia hujifunza kwa njia ya kuangalia vibonzo na michezo ya watoto kwenye runinga. Kila mwaka wanafunzi wa shule ya awali hupelekwa na shule kwenye ziara ya kitalii kuona wanyama katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Hii hukuza na kukomaza hali yao ya kujifunza kutoka kwa nadharia hadi kwa vitendo na huwajengea kumbukumbu za kudumu katika tendo zima la kujifunza. Mafanikio ya shule ya msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu Mkama Lugina, shule yetu ya msingi inajivunia matokeo ya kitaaluma kwa madarasa ya nne pamoja na darasa la saba kama ifuatavyo. Tukianza na darasa la nne. Mwaka 2015 ulikuwa ni mwaka wa kwanza ambao shule yetu ilitoa darasa la nne la kwanza kabisa katika mwaka huo. Mwaka huo tulikuwa na wanafunzi 43. Idadi ya shule katika manispaa yetu ya Musoma ilikuwa ni 46. Idadi ya shule katika mkoa wetu wa Mara ilikuwa ni shule 780 na idadi ya shule ya kitaifa ilikuwa ni shule 16,657, lakini tulifanikiwa kupata wastani wa 248.7 kati ya jumla ya alama zote katika masomo yaliyopimwa. Na shule yetu kiwilaya katika mwaka huo ilifanikiwa kwa nafasi ya tatu, 12 kimkoa na nafasi ya 80 kitaifa. Mwaka 2016 shule yetu ilifanikiwa kuwa na wanafunzi 73. Tulikuwa na idadi ya shule ndani ya manispaa yetu shule 42, ndani ya mkoa shule 702 na kitaifa tulikuwa na shule 11,025 na tulipata wastani wa 193.3. Katika kiwilaya shule yetu ilikuwa ya saba, kimkoa tulikuwa nafasi ya 58 na kitaifa nafasi 1260. 2017 tulikuwa na idadi ya wanafunzi 41. Idadi ya shule manispaa zilikuwa ni 48 zilizoshiriki mtihani huo. Kimkoa tulikuwa na shule 743 na kitaifa tulikuwa na shule 12,039 na tulipata wastani wa 210.68. Na katika kiwilaya shule yetu ilifanikiwa kushika nafasi ya tano, kimkoa nafasi ya 17 na kitaifa nafasi ya 997. 2018 wanafunzi walikuwa ni 35. Idadi ya shule walioshiriki katika mtihani huo zilikuwa ni shule 9 ndani ya manispaa, shule 49 ndani ya mkoa na kitaifa shule 4177 na tulipata wastani wa 260.2. Na kiwilaya shule yetu ilikuwa ya kwanza, kimkoa shule ya 4 na kitaifa nafasi ya 149. 2019 tulikuwa na idadi ya wanafunzi 58 na tulikuwa na shule 46 ndani ya manispaa yetu walioshiriki mtihani huo, kimkoa 795 na kitaifa 14,312. Tulipata wastani wa 243.75. Kiwilaya shule yetu ilishika nafasi ya tatu, kimkoa nafasi ya nane na kitaifa nafasi ya 457. Mwaka 2020 shule yetu ilikuwa na wanafunzi 36. Shule ndani ya manispaa zilizoshiriki mtihani huo zilikuwa 11, kimkoa zilikuwa 69 na kitaifa 3288 na tulipata wastani wa 271.4. Na nafasi ya kiwilaya tulikuwa nafasi ya 4, kimkoa nafasi ya 18, kitaifa nafasi ya 299. 2021 mwaka wa jana tulikuwa na idadi ya wanafunzi au watahiniwa 46. Idadi ya shule katika kundi lake kiwilaya zilikuwa shule 40, kimkoa shule 761 na kitaifa 14,144 na tulipata wastani 257.5. Na kiwilaya shule yetu ilishika nafasi ya pili, kimkoa nafasi ya 10 na kitaifa nafasi ya 200. Darasa la saba. 2016 ulikuwa ni mwaka wa kwanza ambao shule yetu ilifanikiwa kutoa darasa la saba la kwanza, ilikuwa na watahiniwa 27. Idadi ya shule manispaa zilikuwa ni sita katika kundi lake. Idadi ya shule kimkoa zilikuwa ni 185 na idadi ya shule katika kundi hilo kitaifa zilikuwa ni shule 8241. Tulipata wastani ya 196.0. Na kiwilaya katika mwaka huo shule yetu ilikuwa ya tatu, kimkoa 13 na kitaifa 143. Mwaka 2017 watahiniwa walikuwa 38, shule zilikuwa ni sita manispaa, 145 ndani ya mkoa, shule 6839 ni kitaifa, wastani 205.3. Na kiwilaya tulikuwa nafasi ya pili, kimkoa nafasi ya nane na kitaifa nafasi ya 95. Mwaka 2018 watahiniwa walikuwa ni 28, shule zilikuwa ni 10 manispaa katika kundi hilo na shule 100 kimkoa katika kundi hilo na shule 6726 kitaifa na wastani wa 218.25. Na kiwilaya tulikuwa wa pili, kimkoa wa tano na kitaifa wa 59.
2019 wanafunzi walikuwa ni 41. Idadi ya shule katika kundi hilo manispaa zilikuwa ni 43, ndani ya mkoa zilikuwa ni 656, kitaifa zilikuwa ni shule 9929, tulipata wastani wa 202.70, na kiwilaya tulikuwa nafasi ya pili, kimkoa tulikuwa nafasi ya 10 na kitaifa nafasi ya 181. Mwaka 2020 wanafunzi walikuwa ni 34, idadi ya shule katika kundi hilo manispaa zilikuwa ni 11 na idadi ya shule kimkoa katika kundi hilo zilikuwa ni 163, kitaifa 6641, wastani wa 217.38. Kiwilaya tulikuwa nafasi ya tatu, kimkoa nafasi ya 10 na kitaifa nafasi ya 144. Mwaka 2021, mwaka wa jana, tulikuwa na watahiniwa 36. Katika kundi lake kimanispaa tulikuwa na shule 11, kimkoa shule 87 katika kundi hilo, na kitaifa zilikuwa ni shule 5664, tulipata wastani 257.8, na kiwilaya shule yetu ilifanikiwa kushika nafasi ya kwanza, kimkoa nafasi ya 4 na kitaifa nafasi ya 52. Mafanikio ya shule ya sekondari. Ndugu mgeni rasmi, matokeo ya kitaifa kidato cha 4 2021 ambao ilikuwa darasa la kwanza la mtihani wa kidato cha 4 katika shule yetu, matokeo yake yalikuwa kama ifuatavyo. Watahiniwa walikuwa ni 22, idadi ya shule ndani ya manispaa zilikuwa ni shule 25 katika kundi hilo, idadi ya shule katika mkoa katika kundi hilo zilikuwa shule 15, idadi ya shule kitaifa zilikuwa ni 854 na wastani wa shule ulikuwa ni GPA ya 2.1, na nafasi ya shule kiwilaya ilikuwa ni ya kwanza, kimkoa ilikuwa nafasi ya tatu na kitaifa nafasi ya 35. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu Mkama Lugina, yafuatayo ni mafanikio yaliyopatikana katika shule yetu ya sekondari hadi sasa ukiachana matokeo haya. Kwanza ni kuongezeka kwa wanafunzi kutoka 16 hadi 186, na kwa upande wa wanafunzi wa kozi fupi yani preform 1 ambao baadhi yao mwaka kesho wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza, kwa sasa wamefikia 140 na wanaendelea vizuri. Mbili, kuongezeka mwaka hadi mwaka kwa viwango vya ufaulu kwa matokeo ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Tatu, kuongezeka kwa nguvu kazi yani walimu mahiri inayoendana na mahitaji makubwa ya idadi ya wanafunzi wanaoendelea kusajiliwa hapa shuleni. Nne, kuongezeka kwa miundombinu hapa shuleni kama vile kukamilika kwa jengo la maabara, ujenzi wa bweni la wasichana ambalo linahudumia takriban wanafunzi 90, ujenzi wa jiko ambao umekamilika pamoja na ujenzi wa bweni la wavulana unaoendelea ambao kwa neema ya Mungu utakamilika mwaka mpya ujao. Fanikio lingine ni kuwepo kwa umeme wa gridi yani shuleni, ambapo umeongeza motisha kubwa sana kwa wanafunzi wanaojisomea wakati wa usiku kwa kufuata ratiba iliyopangwa. Mafanikio mengine ni kuendelea na uboreshaji wa mazingira, kwani tunajitahidi kupanda miti ili shule yetu iweze kupendeza sana hapo baadaye kupitia kauli mbiu yetu ya amani ya kijani inawezekana. Mafanikio mengine ni kuwepo kwa mashine ya photocopy yenye uwezo mkubwa sana na ambayo imekuwa chachu kubwa sana kuchangia huduma za kitaaluma kufanikiwa sana. Wanafunzi wote wamekuwa wakifanya mitihani mara kwa mara na hadi kufikia kipindi chao cha mitihani ya taifa kwa kidato cha pili na cha nne wanakuwa wamefanya jumla ya mitihani mikubwa ipatayo 10 ambayo kitaalamu inaitwa season. Mafanikio mengine, mbali na mafanikio ya kitaaluma, vile vile shule imejenga mabweni ya wasichana na wavulana, baadhi yameisha lakini mengine yapo katika hatua za mwisho. Shule yetu pia imefanikiwa kujenga miundombinu ya mifumo ya kusambaza maji kwa shule zetu katika maeneo yote muhimu kama vile jikoni na vyooni hata mabwenini kwa kusambaza mabomba shule katika sehemu zote za shule. Shule imeweza kufunga pampu ya kisasa inayoendeshwa kwa sola kwa ajili ya kuvuta maji kutoka kisimani na kuyajaza kwenye matenki na kisha maji hayo husambaa sehemu zote za shule. Maji hayo yanapatikana kwa masaa 24 kwa siku, na mradi huu mkubwa katika shule zetu umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 25 za Kitanzania. Shule inatarajia kuendelea kukamilisha ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu mwanzoni mwa mwaka kesho 2023 ambao hadi sasa unaendelea. Shule inatarajia pia kujenga kwa awamu uzio wa shule. Mipango yetu mingine ni pamoja na ujenzi wa bwawa la chakula la kisasa mwaka ujao 2023 mwanzoni, na pia kukamilisha ujenzi wa hosteli ya wavulana.